Mpendwa katika Kristo, na furahi sana kunisikiliza, na kwa wale wote wanaendelea kunisikiliza, Mungu awabariki sana. Lakini kifupi, nitaka nizungumze nao kuhusu vitu vitatu, na hii vitu vitatu vitakusaidia katika maisha. Hii vitu vitatu vitakusaidia katika huduma. Hii vitu vitatu vitakufanya kuwa wa nguvu katika maisha yako. Kitu cha kwanza, mu maisha yako yote utakapokuwa ukiishi chini ya hii jua, jifunze kujua pana msamaha. Na unapojua pana msamaha, unavuta deja ile mzigo iliyowekwa ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo kuna vitu vyenye havistahili vikae ndani mwako, isipokuwa tu vitu vinavyofaa ama vitu kama vile Mungu ndani ya maisha ama ndani ya moyo wako. Kitu cha tatu ama kitu cha pili, jifunze kujua salimu ndugu yako ama wenzako ama jirani yako. Na kitu cha tatu, jifunze kujua fungua mkono wako kusapoti ama kupana kwa watu wengine, kwa maana dunia tunaishi kwa sasa inaangara, inachipuka, inafaa kila kitu, lakini dunia ni ya wale watu wanaojua kusamehe, kusamehe. Donc unasamehe, kisha unaposamehe watakusamehe. Ukifungua moyo, ukifungula mkono, utafunguliwa na mkono, na baraka za Mungu zitasimama kwa ajili yako. Najua ni neno fupi kwa wanaokuisikia, lakini kwa wale watakaoifakari ni kitu kikubwa juu yao. Mungu awabariki na Mungu awatendee muujiza, na karibu katika konte yetu. Amen.